Namna gani unaamini hilo sehemu ambayo umehitaji ya usajili imeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana? Tumeona dirisha dogo limepita, aliongezeka ni mmoja. Pengine kipi ambacho mmejifunza zaidi kwenye misimu ya nyuma ambayo imepita?
Kwenye msimu huu sitataka sana nizungumzie misimu iliyopita. Focus yetu ni mbele. Ya nyuma tena hayo tunaachana nayo. Tuna ganga yajayo yaliyo bora. Si unasikia ule msemo unaosema yajayo yanafurahisha. Ndio tunayoyaganga sisi. Kwa hivyo tunachokisema nafikiri tuseme umoja, lakini pia wachezaji wazuri, wachezaji vijana, wachezaji wanakimbia, wachezaji, unajua sijui kama nyinyi mnaangalia mpira vizuri, lakini ukitizama Simba ni timu ambayo kila eneo, nafikiri kwa mawazo yangu, mimi sio mtaalamu sana wa masuala ya soka, nisije nikajajiwa vibaya, lakini naiona kwenye upande wa huku kwenye kulinda inacheza vizuri, upande wa kati tunacheza vizuri, upande wa mbele zinatengenezwa nafasi nyingi sana za magoli, nyingi sana za magoli. Hata mechi ya juzi kama umeitizama, tulikuwa tunaweza kuondoka uwanjani pale na goli hata sita, hata sita. Lakini hiyo ni nini? Ni kwamba timu inatengenezwa vizuri katika kila idara, na timu ni nafasi zote, kwa sababu sehemu moja ikiwa haiko vizuri, maanake timu haiko vizuri. Kwa hivyo kama tunatengeneza timu, hiki tunachokitengeneza ndio hiki tunachokwenda kukifikiria miaka miwili mitatu baadaye. My brother,
Kuna hatari inakuja.
Tuseme sana. Tuseme sana.
Tuzungumzie ingizo jipya kwenye dirisha dogo, Elie Mpanzu, mechi ambazo amecheza juzi anatoa assist ya kwanza, lakini pia pengine mjadala imekuwa ni mingi sana kwenye mitandao kwa kasi ambayo ameanza nayo. Watu walitarajia magoli mengi sana na impact ambayo ameingiza kwenye timu. Mpira wewe unaujua.
Na pengine niseme kwamba kuna wakati mwingine watu tunafikiri kwamba mchezaji akiingia impact yake iwe kufunga. Yaani akifunga goli tayari tunasema sasa huyu ndio, umeshaelewa siji. Lakini kumbe ana vitu vingi anavifanya uwanjani ambavyo vinaiathiri timu pinzani, lakini vinaipa faida timu yake. Kwa hiyo ukimwangalia vizuri bwana Elie Mpanzu, kazi anazozifanya ndani ya uwanja, na kama umeona ni mchezaji ambaye amekaa nje karibu takriban nusu msimu. Kwa hivyo kwa kuanza hawezi akawa na ile match fitness ya 100%, si ndivyo? Kwa hiyo anaanza taratibu, na hata mwalimu umemwona kila mechi anamwanzisha, anamtoa. Ni mechi ya juzi tu ndo amemaliza dakika 90, unanielewa? Kwa hivyo maana yake nini? Kuna ujumbe unatumwa. Ukiangalia dakika alizozicheza hazifanani. Labda mechi ya kwanza alicheza dakika 50, nyingine akacheza, sina statistics nzuri, lakini najaribu kuonyesha tu kwamba mwalimu anamtumia taratibu, anamuingiza kwenye timu taratibu, si ndivyo? Sasa muda ukishafika na 100% ya match fitness, my brother. This is Simba. This is Simba.
Kama unawatisha hivi wapinzani sasa.
Hapana, siwatishi, unatakiwa waone. Wanatakiwa waone. Mimi naamini siwatishi. Naam, huo ndio uhalisia na huo ndio ukweli. Naam. Kwa hiyo si watishi, lakini ukweli ndio huo. Namuona mchezaji kama uliosema tulomuingiza Elie Mpanzu, ni kwanza kuingia kwake tu unaona kama pia timu nzima kuna kitu kimebadilika. Si unanielewa? Ndivyo maigizo mapya yanavyotakiwa yawe. Kiingiza igizo jipya lionyeshe jambo ambalo wengine nao litawa stimulate kuendelea kufanya vizuri.
Sawa sawa. Umekuwa unasafiri na timu mara nyingi nje ya nchi, pengine kitu gani ambacho munaamini Simba mko vizuri zaidi, mtaendelea kukifanyia kazi ili kuona sio tu mnakuwa na utawala ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hata nje kama ambavyo mlifanya kwenye ardhi za Angola, mnapata sare muhimu sana, lakini pia Tunisia mnapata ushindi muhimu sana.
Kwanza ni kuambia ukweli kabisa brother. Simba nafikiri kwa ukubwa wake inapokwenda nje ya nchi inaogopwa. Yes. Yes. Ni kama mfano tuitizame Al Ahly inapokwenda katika nchi zingine. Al Ahly kaingia. Unanielewa? Yaani mkubwa Al Ahly haipingiki.
Unanielewa? Iko hivyo. Kwa hivyo na Simba anapotoka kwenda kwenye hizi nchi zingine kama alivyokwenda Algeria, yani unawaona wale Algeria, mkubwa kaingia. Nakueleza, mkubwa kaingia. Kwa hivyo tahadhari ni nyingi, unawaona kabisa wanaiheshimu Simba. Tunisia, unaelewa? Angola, mkubwa kaingia. Kwa hivyo kuna vingine vilishatengenezwa. Yani Simba ilishaweka standard yake, ilisha set standard ambayo huwezi kuifuta tu from nowhere kwa sababu tu wewe unataka uifute. Ifute kwa statistics zako, na wewe weka pale statistics utafuta, lakini hujaweka, huna uwezo wa kusema hakuna kitu. Hapana. Umeelewa? CAF wenyewe wanaliona hilo. Ndio maana leo Simba namba 6 katika Afrika. It's not easy. Sio jepesi. Ni nini? Ni consistency ya kuwa pale, kuwa pale, kuwa pale, kuwa pale. Sasa ule ukubwa unatengenezwa na statistics, unatengenezwa na hizo consistency. Kwa hiyo hata Simba sasa hivi akiingia sehemu ni automatic mkubwa kaingia. Kwa hiyo heshima inaanzia pale. Tayari Simba mkubwa. Unanielewa? Iko hivyo.
Kuna cha kujifunza kwa baadhi ya timu ambazo kimsingi pengine
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Wewe unaonaje hapo? Wanatakiwa wajifunze wengine au wasijifunze?
kujifunza, mimi naamini sio dhambi kama kuna la kujifunza.
Sio dhambi. And appreciate. Appreciate mtu anafanya vizuri zaidi yako, appreciate. Ndio utaweza kujifunza vizuri. Lakini if you don't appreciate, huwezi kujifunza hata kama anafanya kitu kizuri.
Unaamini Simba mpewe heshima ambayo mnastahili ndani ya nchi hapa nyumbani?
Wapi? Wapi? Sijui kama wapo watu hao, lakini mimi najua kila mtu anaheshimu Simba. Unajua unawezekana ukawa usiheshimu kwa hadharani, lakini ukijificha unaiheshimu. Unanielewa? Inawezekana usiifiche, usiheshimu hadharani, lakini ukijificha mnakaa mnasema jamani mnaona hawa tayari. Kwa hivyo unavyoona wewe, hatuwezi kuwa na macho tofauti ya kuona. Wote tunaona, tunachokiona kilicho bora ndio kiko bora, lakini ukikikataa hapa, baadaye mkikaa peke yenu mnazungumza na sisi taarifa tunapata. Ndio, ndio sana.
Mnazipata kwamba mnaheshimiwa. Tumalize na kitu kimoja Dokta, kama kuna mjadala ambao sasa hivi unaenea kwenye mitandao ya kijamii juu ya kauli ambayo ilizungumzwa na kocha Young Africans baada ya kuondosha kwenye michuano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa, kwamba anaamini kwamba ligi yetu haina ushindani ama haina ubora mkubwa sana kama ligi za wenzetu kaskazini, na ndio maana kuna test ya tofauti ambayo tunaipata pale ambako tunakutana dhidi yao. We, maoni yako yapoje ushindani wa ligi na kile ambacho kinazungumzwa kwa sasa? Mjadala umeonekana kuwa ni mkubwa kweli. Ni kweli hatuna huo ushindani kama wenzetu, ndio sababu ya baadhi ya timu zinaishia makundi
Unajua unapopewa ubora wa ligi yako katika Afrika, maana yake hiyo ni recognition, hiyo ni kuonekana kwamba kuna jambo mnafanya. Ligi yetu katika ubora wa Afrika ni ya 5 nafikiri, katika ligi bora barani Afrika, ligi namba 5. Akisema alivyosema hivyo, mimi sijasikia, lakini nakusikiza maneno yako. Kama anazungumzia ubora wa namba 1, 2, 3 na 4, anakuwa yuko sahihi, kwa sababu zile 4 zimetushinda. Sio, umenielewa? Lakini kama anazungumza hata zile ambazo tumezishinda kwa ubora na zenyewe zimo humo humo, haiwezekani. Haiwezekani. Na maana yake mimi nasema tunatakiwa pia tuipe maua yake bodi ya ligi inafanya vizuri. Hakuna mkamilifu ambaye ana 100% perfection. Mapungufu madogo madogo yapo, inaendelea kuboresha, unanielewa? Lakini tuheshimu kwa kuifikisha ligi yetu hapa. Na zaidi mimi nasema pia klabu yangu ya Simba, kama nilivyotoka kukueleza sasa hivi, heshima inayopata huko, hii Simba hii inatoka ligi ya Tanzania. Vipi ligi ya Tanzania isiwe bora? Vipi ligi ya Tanzania idharaulike wakati hii Simba inayogopwa inatoka wapi? Ligi ya Tanzania. Kwa hivyo hatuwezi kujua criteria alizotumia yeye, na kila mwanadamu ana haki ya kutoa mawazo yake. Haya ni mawazo yake, hatuwezi kumpinga, lakini mimi si ya afiki.
kutolewa kwao, sababu sio ushindani wa ligi, ni ubora, sio?
Wewe mwenzangu unaonaje? Wewe unaonaje?
Mimi nimeona ubora.
Wanao au hawana?
Wanao labda haujatosha.
Ala.
Wewe umeonaje?
Nataka kujua muono wangu. Mimi nafikiri uzoefu unaendelea kuhitajika. Uzoefu unaendelea kuhitajika. Simba leo anacheza robo finali ya ngapi takriban ya kwenye Champions League 4, huku nafikiri 2, si ndivyo? Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ule uzoefu mara kwa mara, unanielewa? Ina stick kwenye kichwa kwamba sisi ni wa hapa. It comes automatic. Unanielewa sijui? It comes automatic. Kabla hujafikia hiyo consistency, usianze kusema, nenda kacheze. Kabla hujaifikia hiyo consistency, sababu consistency ndio inaleta experience. Unanielewa? Sasa hujaifikia hiyo, usianze kusema, nenda kacheze. Na kacheze kweli, kwa sababu huku ni wakubwa wanaocheza huku, unanielewa sijui? Nenda kacheze, nenda kaonyeshe, nenda kapambane, nenda kapigane mpaka ishe. Haijaisha usiseme, usiseme. Na uzoefu haufanani na mwenzio. Hapana, usiseme. And nafikiri pia ni wakati sasa umefika to appreciate. To appreciate. Mwenzio anafanya vizuri, appreciate. Umeelewa? Kujifunza si dhambi, jifunze wapi wanafanya vizuri na sisi tufanye, au sio bwana? Ili
Mwende wote.
mwende wote. Lakini sasa ikiwa unadhihaki hata ubora wake, unadhihaki hata consistency aloifanya ambayo imeletwa na experience na ule ukubwa, unanielewa? Go there and learn, no problem.
Sio kuzungumza sana. Kwa Yanga walizungumza sana.
Usizungumze sana. Hapana, mimi sijui kwani kuna mtu tunamzungumzia hapa.
Dokta, tumalize na wana Simba kama mjumbe wa bodi miongoni mwa nguzo muhimu sana kwenye klabu, pengine endelea kuwapa matumaini kwamba Simba wataendelea kuiona ikiwa na hatari kubwa zaidi mpaka mwisho wa msimu na misimu mingine inayofuata,
Kama msemo wangu mimi ni ule ule, tunatengeneza timu. Sasa kinachotengenezwa kikikamilika njoo ukihoji. Kinatengenezwa. Hebu tuna muda gani toka ligi ya Tanzania imeanza? Nafikiri miezi minne mitano. Si ndio? Miezi minne mitano. Bado huwezi kuijaji hiyo timu ambayo imetengenezwa ndani ya miezi minne mitano. Bado. Unanielewa sijui? Kwa hivyo tunatengeneza timu, tusubiri itengenezwe ikae sawa sawa, alafu tuanze kuulizwa maswali.
kwamba kilichotengenezwa ndio hiki.
Ndio hiki, lakini kiko kwenye matengenezo sasa hivi, hakijafika kabisa hata mwaka mmoja wa matengenezo bado, na hakuna timu inayojajiwa wakati inatengenezwa. Kwa hivyo tuvumiliwe. Hayo mapungufu yanayoonekana ndio sehemu ya matengenezo, unanielewa? Lakini hata nyumba unapoitengeneza utakuta hapa kuna crack, hapa kuna mapungufu fulani fulani, basi fundi anakuja anaanza kuyafanyia kazi. Unanielewa sijui? Bado hatujamaliza kutengeneza.
Dokta, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mnatengeneza timu.
Tunatengeneza timu.